Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yes, karibu mshike mshike viwanjani kwa mara nyingine tena JRS Cup kupitia The Blue ambao ni Jashe Bilombe dhidi ya timu hii ya Orange ambao ni Fundisho FC. Wanakuja moja kwa moja kwenye uwanja huu wa Bunagana kwa ajili ya kuhakikisha dakika 90 za mtanange wa knockout zinakuwa ni sambamba kweli kweli, mechi ambayo ni ya kata na shuka, mchezo ambao ni wa kuitwa na kuitika Jashe Bilombe dhidi ya timu hii ya ambao anaongozwa moja kwa moja na Shukuru Deus Safari Christophe Niyonzima Maboni Iden Kumana Adani yupo Niukuri Beri Frank Bahati Pascal Nzozi Biuziki Salvador Chiza Hussein Niyonkuru Jihadi Munezero Zebede pamoja na Bivakuma na Enoki. Lakini pia kwenye bench yupo Niyokwizera Jean Didier Hakizima na Oscar Irankunda Lewis pamoja na Niogusenga Ezekiel. Lakini pia upande wa timu ya Jashi Bilombe wao wanaongozwa na Kabura Prudence, yupo Varane huyu Shukuru Hussein, yupo pia Yusufu Grade Mulumba Lule huyu Alex Ntabiro Seleiman Lonja mzaliwa Masa huyu Casemiro Shukuru Zakaria Rika, lakini pia Etulo Asokolo Blanco Kanangwa Kashindi Jean Master pamoja na Mnongecha Miala. Na kwenye ubao mrefu wa timu ya Jashi Bilombe anasema Christian Amzati, lakini pia Bayubae Richard. Mimi ni Captain El Milagroso na hii ni Marechal TV. Kwa ajili ya kupata zile update zetu unaweza uka like, uka comment, uka share, pia uka subscribe ili wa kwanza kuenjoy burudani si ya kabumbu tu bali na burudani mbalimbali ambazo zinajiri hapa nyumbani. Yes, karibu sana dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenye show ya Kibabe Fundisho FC dhidi ya timu hii ya Jashe Bilombe, ikiwa ni ligi ya JRS na ni lazima knockout iwepo na show iendelee. Leo mshindi lazima apatikane kama ilivyokuwa ile jana Muungano saba dhidi ya Jash Ide Sport. Jash Ide Sport kwenye uwanja huu wa Bunagana kukawa na fursa kubwa ambayo tulishuhudia mikwaju ya penalty baada ya dakika zote 90 kutamatika kwa matokeo ya 0-0. Mali ya kwanza ya kurusha kawaida ya timu ya Jash Bilombe Etulo mwekea kwenye njia za kupita Blanco Kanango anawekea Mulo, lakini alikuwa tayari amejenga bana na offside ya kwanza ya mchezo. Wanashikwa Pascal Mwanzia kwenye njia za kupita Zebede. Zebede ficha mali ya mchezo wa Mazambi tayari na mchezaji Casemiro, itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashi Bilombe. Hussein anasimama nyuma ya mpira, anauchop katikati, anakataa Torres, fundi wa kabumbu Jean Master katikati ya uwanja Itulo Casemiro cheza sifuri kumtafuta golikipa Kabura Prudence Varana Grade Lule Yusufu Mulumba cheza katikati vizuri Mulo Itulo Jean Master fundi wa kabumbu Torres anakataa Boni Ide Rika anaseti vizuri Alexi Ntabiro chop katikati cheza ndivyo sivyo kia vizuri sana Salvatore Bonide cheza ndivyo sivyo chukua mali Varane kia Torres kwenye njia za kupita Tabiro Alex Jean Master fundi wa kabumbu jaribu kupaka mafuta Alex Ntabiro kiarika, lakini Yuko mbele Boni ile na Chara amecheza mbali, ile imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Fundisho FC. Mune cheza vizuri sana. Jihad cheza ndivyo sivyo. Casemiro, Adani weka boli katikati, hakuna mtu. Shukuru Daudi, Shukuru Hussein, Relaxi Mulo, Hussein poteza mali. Etulo cheza pembeni kumtafuta Ntabiro Alex na amecheza ndivyo sivyo, mali imezama nje. Bonide mwekea Enoch, kocha anamwambia genda. Cheza vizuri sana, mali inakubali. Jihad anaingia kwenye box Enoch, lakini tayari alikuwa amejenga banda offside. Torres, Kabura Prudence, Torres tena weka boli katikati, Rika cheza ndivyo sivyo, refa anasema twende. Torres, Alexi, Enoch amefanya block tayari. Jihad anayo mali, cheza sifuri tena Enoch. Zebede ficha mali ile, endelea kudive na Kabumbu. Pascal anaweka cross ya kwanza kule, shoot off on target, anayo mali Kabura Prudence, Mazia Varane, Casemiro, Rika kutoka mali vizuri. Zubeda amekutana na Etulo, cheza ndivyo sivyo. Jean Master fundi wa Kabumbu, mwekea Ntabiro Alex, hatari kwenye lango la timu ya Fundisho FC. Alex Ntabiro chop boli katikati kule, kanyaga nyoka Vinicius, cheza sifuri. Yusuf Grade Mulumba Lule fundi wa Kabumbu, fanya bloku tayari Salvatore, na mali imezama nje tayari. Etulo Grade Yusufu Mulumba anapaka Kabumbu mafuta. Varane, Casemiro katikati ya uwanja, Etulo, Tabiro Alex wanakubali Lupaso, timu ya Fundisho maridadi sana. Jean Master Shukuru Daudi Varane anacheza ndivyo sivyo, na inakuwa imezama nje ile. Christophe poteza mali. Jean Fundi anamwekea Chuchu beki Christophe, na itakuwa ni mazambi. Foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe. Cheza vizuri Hussein na mali itakuwa ni ilikuwa tayari offside. Berry Frank waza katikati ya uwanja, Christopher weka pale chini, mali na kubali. Pascal anayo ball, kucheza katikati, anapoteza mali. Zebede Mulo weka njia za kupita, Blanco cheza ndivyo sivyo kwa Jahazi tayari chezea Mazambi, cheza ndivyo sivyo. Zebede chezea Casemiro, Mazambi Bado yupo chini Casemiro baada ya kuchezewa mazambi na mchezaji Zebede.
Unastopisha yose.
Swanyo wa mpira Jean Master anajaribu kumpima golikipa nayo mali Deus ambaye sio Kaseke wa Yanga huyu. Wekea Enoch. Cheza vizuri sana. Cheza vizuri Jihad. Jaribu kupiga chenga, amekutana na Tabiro Alex. Wakiwa wanajuana hawa. Jihad anaanza katikati kumtafuta Zebede, lakini amekuwa ni mchezaji ambaye malengo amekuwa ni machache na amecheza ndivyo sivyo. Kabura Prudence Torres, Tabiro Alex Torres, Etulo poteza mali. Zebede cheza katikati vizuri, ajaribu kumwekea Jihad tena, cheza ndivyo sivyo Jihad. Christophe cheza cross lakini imeenda ndivyo sivyo. Ikiwa ni dakika ya 11 ya mchezo, Josh Bilombe 0, Fundisho 0. Varan Mulo kia Yusufu Grade Mulumba Lule fundi wa kabumbu paka mali mafuta mwekea Etulo anachezewa faulu tari na Huseni. Jean Master fundi wa kabumbu cheza katikati kule kwa Jahazi Hussein Pascal Tabiro Alex Kiavaran Shukur Brade Mulumba Lule Casemiro cheza Christophe kia Jihadi kwenye njia za kupita cheza nje. Na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Fundisho FC. Christophe mwekea Zebede anaucheza katikati, anakataa Torres Casemiro Kiavarani tena cheza katikati, anakataa Frank Etulo Jean Master fundi wa kabumbu mwekea Casemiro cheza mazambi Zebede Casemiro anamwanzia Jean Master chop katikati kumtafuta Vinicius, golikipa yupo macho kweli kweli, ambaye ni Deus. Cheza Zebede Christophe cheza vizuri mali na kubali Hussein cheza katikati Pascal Lupaso kweli kweli, ondoka na mali Christopher cheza boli katikati Salvatore Torres anakataa Grade Lule Musuf Mulumba Mulo ondoka na mali Mastaja Blanco Kanangwa Kashindi anapeleka mbuzi Tombwe kule, anakataa Adans, mmoja kati ya mabeki ambao wanacheza kwa utulivu hali ya juu. Beli Frank wekea golikipa Deus, cheza katikati Enoch Rika Etulo, Casemiro, Jean Martin, Etulo, Rika, Tabiro Alex, Mwaga Majalo katikati, wanapishana wote na gari la mshahara. Salvatore Sebede kwa njia za kupicha, cheza ndivyo sivyo. Hussein Shukuru Daudi, sio Shukuru Hussein, Prudence Kabura, Tabiro Alex, Kabura, Etulo, Casemiro, keuza uwanja kumtafuta Mulo, peleka boli kule, Mulo kata kwa Jahazi Bonide, Etulo, Jean Martin, cheza vizuri Kabumbu, Tabiro Alex, Jean Martin, fundi wa Kabumbu, Bonide kwa Jahazi, Jihaj Kazebede, kuna mtu kule, Enoch Salvatore, cheza vizuri Christophe, cheza Hussein lakini anapoteza mali Enoch Blanco Kanangwa. Dakika ikiwa ni ya 18 ya mchezo, Kashindi Kanangwa cheza foul, mchezaji Beli Frank kimchezea Mazambi Blanco Kashindi Kanangwa.
Alexi, Alexi, Alexi. Pressez, pressez tupate goli, pressez.
Simameni, nendeni kule. Kuleta vumbi. Nendeni kule kwa anasema kama.
Itakuwa ni foul free kick, lakini pia ni nafasi ambayo inaweza ikawapa matumaini timu ya JH Bilombe baada ya kuipata free kick nzuri kweli kweli. Anasimama Casemiro kwenye nafasi ya kucheza free kick. Kipenga cha moto kinalia. Cheza katika Casemiro anakoa Beli Frank. Salvatore ondoka na mali, geuza uwanja. Jihad mzee wa spidi huyu, mmoja kati ya wachezaji ambao anacheza Kofi Modric.
Malizia baki vitu.
Hussein cheza vizuri sana Salvatore, ficha mali Salvatore, cheza ndivyo sivyo. Etulo amwekea Rika, amwekea Kanangwa, lakini fundi wa kabumbu Beli Frank Adan Casemiro weka upande wa pili kumtafuta Blanco Kashindi Kanangwa. Blanco tafuta namba kule, Beli Frank anacheza mali ile, bado inaishi kabumbu kwa Jahazi Christophe na tayari offside. Cheza ndivyo sivyo Salvatore Christophe Salvatore weka mbele huku Kabura Prudence po vizuri sana huyu golikipa na anamwanzia Torres. No time to spend for nothing here. Tulo ficha mali, chezewa mazambi chari na mchezaji Pascal.
Wanaanza tayari Jama Star, fundi wa kabumbu Katabeli Frank Pascal poteza mali, Jama Star anatoka nyuma, ni foul. Jihad jaribu kucheza Boni De, anayo mali bado, fanyia ulinzi wa kutosha, amekataa Etulo na kabumbu imezama nje. Mali itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Fundisho FC. Enoch weka vizuri, kabumbu inakubali, cheza ndivyo sivyo. Tabiro Alex, Jama Star, Blanco Kanangwa, Boni De anafanya block, mekataa Jama Star. Boni De, Tabiro Alex, fundi wa kabumbu Jama Star. Ni foul free kick katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo. Jama Star anakataa tena, Pascal aukosa Etulo mekea Mulo katikati ya uwanja, Beli Frank cheza vizuri, Christophe mekea Enoch, lakini Prudence Kabura ipo vizuri sana huyu akiwa na utulivu wa hali ya juu. Tabiro Alex alizani ipo offside. Etulo Blanco Bonide Tabiro Alex Etulo Mulo Brade Lule Yusufu Mulumba fanya bloku tayari. Salvatore Yusufu Mulumba Casemiro anajaribu kwa mbali kule Casemiro, lakini inakuwa ni off target. Wanaanza pembeni huku Beli Frank, kabumbu inakubali, eka mbele tukimbie. Enoch ondoka na mali, fundi wa kabumbu kama anamdanganya hivi, mwekea Boni De kwenye njia za kupita na relax kama ishaushika. Tabiro Alex ameukandia nje na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Fundisho FC. Wanaanza Zebede cheza katikati na kataa Casemiro, Blanco Kanangwa cheza ndivyo sivyo. Jean Master Mulo hatari kwenye lango ya timu ya Fundisho, anacheza Mulo, cheza ndivyo sivyo, anakosa nafasi ya wazi mchezaji Mulo yuko mbele, alafu anaogopa tu, anaogopa ujio wa beki ambaye alikuwa anaonekana kumfuata kwa spidi kweli kweli. Wanaanza huku Ponide katikati ya uwanja, hakuna mtu. Etulo anaichopa pembeni kumtafuta Blanco Kashindi Karangwa, lakini yupo Adan beki na nusu, corner kick wazi kweli kweli. Enoch Torres leo kuondoka na mali, weka pembeni huku Blanco cheza boli Boni Day na hatari mizama nje. Blanco Kashindi Kanangwa chukua mali na anamwachia beki ambaye alistahili Kuanza kurusha ni Mulo Jean Mastin, fundi wa kabumbu, anaupaka mafuta tu mpira. Casemiro, Rika Etulo, Mulo Katabo Nide, Mulo Jean Mastin, wekea Mulo, anauchopa katikati, Sibirtone Gradel cheza kule kule, wanapishana wote na kabumbu inachezwa nje. Hawana cha kujivunia timu ya Jashe Bilombe, bado hawajafanya chochote, bado miundombinu imekuwa ni midogo kweli kweli. Dakika ikiwa ni ya 33 ya kipindi cha kwanza, Fundisho 0, Jashe Bilombe 0. Anaanza Deus Casemiro, Alexi naongezea kule Hussein Bonide, mewekea sumu ile na meenda nje. Alexi Casemiro, no foul. Katikati Jihadi cheza mazambi na mchezaji Wilonja Torres. Yupo chini bado Etulo. Na anamwambia refa amenikwatua hapa, lakini au kuona tu. Wanaanza Salvatore Christophe kutana na Gradel, mali imezama nje. Salvatore geuza uwanja huku, cheza vizuri sana Alex, backing pass ambayo ni amana hii. Casemiro, Casemiro bado anayo mali, cheza upande wa pili kule. Deus mwenye maana Mungu huyu Adan Hussein Bonide anakataa tayari. Blanco Kanangwa Kashindi. Enoch bado nayo mali, mali mezama nje, kwani burgushani kweli kweli. Bonide Enoch cheza vizuri sana Tabiro Alex. Na kabumbu itakuwa ni ngumu kweli kweli. Tukiwa tunashuhudia dakika ya 36 ya mchezo, Jashe 0 Fundisho 0. Blanco ondoka na mali Blanco, no foul. Pascal Hussein Rika pigwa chenga, anaambiwa njoo, anaangalia uwanja umefanya nini. Rika baba Jean Master Hussein bado wanayo kabumbu, cheza ndivyo sivyo. Mtu anapigwa chenga hapa mpaka anasema bora hata ningefanyiwa sabu tu. Si ni dharau brother, mpira ni dharau sana. Mwenzako anakukatisha mauno alafu unaenda nayo kama mzima mzima hivi. Christophe Hussein, Christophe tena nje. Mali itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Jashi Bilombe. Grade Mulumba Lule Yusuf Rika amecheza ndivyo sivyo, akimchezea Christopher. Salvatore weka pembeni kumtafuta Jihadi, atake kwa lango la timu ya Jashe Bilombe. Jihadi wazungu wamekuwa wengi miguuni mpaka wanamchanganya. Salvatore cheza Etolo, corner kick, na itakuwa ni kona ya pili ya mchezo, lakini ni ya tatu ya mchezo, ikiwa ni ya kwanza upande wa timu ya Fundisho FC. Ana Salvatore anaucheza katikati kwa Jahazi Tari Etulo. Pascal cheza pembeni kule, ongeza kichwa Casemiro. Bonide anamwekea Enoch ataka kwa lango la timu ya Jashe Bilombe, offside. Alexi Kanangwa mwachia sifuri Tabiro Alex Jamastar fundi wa kabumbu Bonide Adan cheza vizuri sana Pascal Bonide cheza sifuri Sebede anaugonga kofi na kubali, bado inaishi. Enoch mpata tari kabumbu, offside. Casemiro anamwanzia Torres Etulo Jamasta Etulo ficha mali foul Zebede mchezea mazambi Etulo wanawaza pembeni kule Torres kwake Shukuru Huseni Varana Grade Yusufu Mulumba Lule Casemiro mzaliwa weka boli katikati anakataa Belly Frank weka cross Enoch ficha ball anauchopu katikati, no offside. Asubiri tuone Varane maridadi sana, maintain kabumbu vizuri kweli kweli, ndio Varane inayomjua huyu wala sio mwingine. Cheza vizuri, tumia skills za hali ya juu, fundi wa kabumbu, miguu ya dhahabu, anaondoka kama uwanja ni wa baba yake hivi. Etulo Casemiro Rika cheza pembeni kule Gradel Mulumba Lule anacheza cross katikati, anakataa Adans. Casemiro Gradel control zimelala, anaupaka mafuta mpira unakubali. Cheza vizuri sana Zebed mwekea Christophe, cheza vizuri kumtafuta Jihadi. Ile ni faulu ya wazi na haiombi hata kuitumia darubini. Na tayari dakika itakuwa ni ya 41 ya kipindi cha kwanza. Pascal jaribu kuficha mali Etulo mekea mzee wa kupeleka mbuzi Tombwe. Captain Rika anapeleka mbuzi ya pili, lakini ukimpita Adani nitakupa maisha. Cheza vizuri sana, bado anayo kazi alipoanzia ndio hapo hapo ameishia. Wazungu wanaonekana watu wanacheza sebeni tu kule. Corner kick, kuchezeshwa mziki ambao hauna vyombo, wanakata mauno kule. Sebe ni moja ya hatari ya Zenit hizi. Matokeo akiwa bado milango ni migumu. Jama Star cheza kona ya nne, Anaucheza katikati. Deus shikilia mali na ameanza pembeni huku Salvatore kimbia zile mbio za shule. Aondoka na mali vizuri Salvatore. Cheza na nani? Amewekea Jihadi. Cheza tayari Torres na mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Fundisho FC. Jihad amwanzia Enoch. Jihad Zebed. Jihad bara nayo mali. Pascal anauchopa katikati, anakataa Etulo. Cheza vizuri sana Pascal. Bonide Lupaso kweli kweli. Anajaribu kwa mbali kule nje. Stop target, lakini jaribio nzuri kweli kweli ambalo alikuwa amejaribu kucheza Pascal. Uzi nambari 14 mgongoni. Kabura mwanzia Torres. Chop katikati. Anakataa Torres. Atari kwa lango la timu ya Jashe Bilombe. Cheza ndivyo sivyo. Tabiro Alex anamwekea Captain Rika kwenye njia za kupita. Cheza pembeni Blanco Kashindi Kanangwa. Anakutana na Adans. Blanco. Cheza ndivyo sivyo Mulo, na tayari alikuwa ameotea offside. Anaanza Deus pembeni kule. Bonide. Cheza vizuri Bonide kumwekea Zebede, lakini anakutana na Torres. Tabiro Alex geuza uwanja huku. Jean Master mwalimu wa kabumbu, Inspector fundi anaupaka mafuta baada ya kukosa mtu upande wa pili. Rika anamchezesha Sebene kule. Cheza vizuri sana Rika. Bonide Enoch jaribu kuondoka na kabumbu, tayari imezama nje. Itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Jashe Bilombe. Tabiro Blanco poteza mali. Jihad anamwekea Salvatore. Cheza vizuri katikati, bado wanaishi offside. Kwa tayari amejenga banda Hussein, na ikawa ni offside ambayo ni ya wazi. Wanaanza Gradel Jean Chop katikati, Mulo Jean Master cheza katikati ya uwanja Casemiro cheza pembeni Tabiro Alex poteza mali, cheza Mazambi Enoch. Anaingia kitabu cha mwamuzi. Mchezaji nani ambaye amecheza ndivyo sivyo? Ni Pascal, aidha atakuwa ni Boni Ide aliyemchezea Mazambi ni Enoch. Uzi nambari 10 mgongoni. Mwambie umecheza ndivyo sivyo. Na amesimama nyuma ya mpira tayari Ntabiro Alex, beki huyu kisiki na mchezaji wa zamani wa timu ya Meraka FC. Amecheza katikati. Adans Jean Master Jean chukua mali Deus. Cheza vizuri. Cheza ndivyo sivyo Gradel. Jaribu kuondoka na mali Master Jean Sebede Jihad Etulo Casemiro Tabiro Alex cheza ndivyo sivyo. Wanaanza pembeni kule Tabiro Alex acheza nje. Kabumbu itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Fundisho FC. Chukua mali Boni Ide, mawazo mazuri. Tabiro Alex Varan, Tabiro Alex anaitikia vizuri Varan. Boni De cheza sifuri. Enoch, wow. Beli Frank keuza uwanja. Enoch bara nayo mali, sema kabumbu iendelee. Mulo cheza pembeni kule, anaingia Blanco, cheza ndivyo sivyo. Adans anaokoa jahazi. Rika yupo chini bado fundi. Twende kule Hussein wanaanza katikati ya uwanja. Jean Master Etulo anageuza uwanja lakini anakataa. Christopher cheza katikati ya uwanja. Pascal jaribu kuondoka. Zebede anakutana na Grade Mulumba Lule. Jihad kwa lango la timu ya Jeshi Bilombe, anaingia Enoch, anatafsiri offside. Offside ile tayari alikuwa amejenga banda. Torres Rika anazunguka vizuri. Rika Torres anaokoa jahazi. Beli Frank anaitikia vizuri zaidi. Casemiro geuza uwanja kumtafuta Mulo, jaribu kuzuia kama Neymar, lakini wazungu wamepungua mwilini. Jaribu kumpaka mafuta na mali itakuwa ni kona. Itakuwa ni kona, wanapata fundisho kona ya pili ya ikawa, lakini ni kona ya sita ya mchezo. Cheza katikati, cheza ndivyo sivyo. Casemiro alitarudisha kabumbu ambayo inaitwa Esobe Licha, lakini mali kaenda ndivyo sivyo. Mipango ilikuwa ni matumizi, kwa Kiingereza wanazoea kuiita Esobe Licha, mipira ambayo kidogo inaleta changamoto zaidi. Tabiro Alex Bonide ficha mali, anaanza katikati. Pascal Jihadi chezewa foul na Torres.
Nitakuombea msamaha.
Na mwanza Bonide Enoch Torres hana mambo mengi huyu, anamwambia genda cheza vizuri, sifuri kweli kweli. Blanco pigwa chenga na baki. Jama Star fundi wa kabumbu, chukua mali Deus, na anamwanzia pembeni huku Salvatore kia Jihad kwenye njia za kupita. Jihad ondoka na mali, cheza mali tari. Shukuru Hussein Varan. Ficha mali Salvatore, cheza ndivyo sivyo. Hussein Varan, mpira bado unaishi. Mulo na Chari, mpira upo nje.
Acha moja, acha moja.
Cheza katikati kule Varane. Cheza vizuri sana Dan Pascal Bonide. Mwaga Majalo katikati anakataa Rika Tabiro Alex. Cheza katikati ya uwanja fundi Jean Martin Casemiro Etulo. Cheza vizuri kumtafuta Mulo. Cheza katikati anakataa Dance. Offside, clear offside. Kwa offside tayari Mulo. Salvatore chop katikati kule Torres. Control zimelala na kabumbu inakubali. Casemiro wekea Tabiro Alex. Mwekea Blanco Kanangwa, poteza mali ile. Cheza foul na tayari kadi ya njano inatafutwa. Itakuwa ni kadi ya tatu ya mchezo, lakini kadi ya kwanza anaonyeshwa mchezaji wa Jashe Bilombe Kashindi Kanangwa Blanco. Sio Blanco wa timu ya Azam, ni Blanco wa Buza huyu. Enoch anakutana na Sebede, chukua mali ile, mweka njia za kupita Jihad, twende kule Bone Ide, hatari kwenye lango la timu ya Jashe Bilombe, anaucheza katikati Varane, zuia vizuri sana mchezaji huyu wa zamani wa timu ya Siriash wa Babe, keuza uwanja, cheza ndivyo sivyo. Casemiro, Blanco, Adan, Enoch, sasa kwa njia za kupita Jihad, Varane maridadi sana, cheza foul. Katikati ya uwanja Gradel anaambia rudisha mpira nyuma kule, acha wizi mchana bwana, rudisha nyuma, sio pale. Naanza katikati Jean Martin, fundi Gradel andoka Rika, yuko mbele Rika nje, nafasi ya wazi anakosa captain wa timu ya Jashe Bilombe, na hii ndiyo iliyokuwa nafasi ambayo angeweza kualiza Fundisho FC ndani ya dakika ya 18 tu ya mchezo, ikiwa sambamba na dakika ya 58 ya kipindi cha pili. Bonide Adans ile kupenyeza na mali Casemiro ondoka na mali Etulo Jean Martin fundi wa kabumbu cheza vizuri sana, mtafuta Casemiro, Jean Martin cheza ndivyo sivyo. Hussein cheza vizuri, wapo vizuri sana hawa vijana wote. Pascal jaribu kuondoka na mali Ntabiro Alex cheza katikati Blanco Master Jean jaribu kucheza Jean Koadan cheza ndivyo sivyo, Aisha chuchurika.
Na wanafanya mabadiliko timu ya Fundisho FC. Anatoka Enoch na nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 62 Niyomukiza Jean de Dieu, Jean Dodier Niyomukiza, Niyonkwizera ko Niyonkwizera Jean de Dieu anachukua nafasi ya Enoch. Kwanza Deus katikati ya uwanja, Jean de Dieu Vinicius kata umeme vizuri, Mulo Vladeye Mulumba Lule cheza vizuri katikati, Hussein geuza uwanja vizuri, Jean de Dieu alali bwana cheza ndivyo sivyo, Casemiro Ekia Tabiro Alex peleka mbuzi Tombwe kule, Tabiro Alex anayo mali anamwaga majaro katikati, mpira huko Bujumbura, magoli yamebaki Lubumbashi huko, na itakuwa ni goal kick. Deus ambaye sio Kasek ianza katikati ya uwanja, nafikia tena Tabiro Alexi Rika peleka mbuzi kule, kuna Sosumu kule upande wa pili, hatari kwa lango la timu ya Fundisho. Rika Pow! Cheza vizuri sana golikipa, naona mshale unapenyeza tu. Wanaongoza Jashe Bilombe, walicheza sana Fundisho, lakini mwisho wa siku wameachia. Dakika ikiwa bado ni ya 26 ya kipindi cha pili, ikiwa ni sambamba na dakika ya 65, 66 kumradhi, ikiwa ni sambamba na anarudishwa kati hapa timu ya Fundisho FC. Na unaambiwa itakuwa ni wote, mbona wananao usoni hawa, wanarudisha kati na wanaanza Fundisho FC. Hussein anapoteza, Jamastan Gradel Etulo Mulo Jamastan cheza vizuri sana Blanco Mulo, mali imeenda ndivyo sivyo, japo kuondoka na mali Jihadi, lakini Gradel cheza nje. Christophe Jean de Dieu chezea mazambi tayari. Itakuwa ni foul, free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe, na bado yupo chini pale baada ya kuchezewa ndivyo sivyo. Mchezaji Zebede ambaye ni Zebedayo kwa jina la Kiswahili, mchezo wa mazambi na Etulo.
Anaanza Salvatore, tafuta golikipa kwa jazi Jama Star. Blanco ondoka na mali, anaondoka vizuri hata kwenye lango la timu ya Fundisho FC. Blanco wekea Mulo, anaudaka Salvatore. Jihad Etulo, ficha mali mwanaume kweli kweli huyu. Rika amebadilisha mpira na ingie katikati kule, mpira ambao umo ni mpira ambao upande wa pili Makabe FC wako mbele kwa bao 1-0 dhidi ya Ghetto Boys. Rika amwambia simama na uje. Jama Star Tabiro Alex Blanco Kanangwa offside.
Kama sio yeye. Upo makini kabisa kama sio wewe.
Ni offside ambao wameshikwa Kashindi Blanco Kanangwa. Jihad cheza ndivyo sivyo. Tabiro Alex Etulo cheza katikati. Bonide Casemiro pigwa chenga kule, anaoshwa. Varane geuzwa kule Torres. Etulo wanalia panua, cheza vizuri sana. Blanco hatari kwenye lango la timu ya Fundisho FC. Rika pigwa chenga, wanabaki, anajaribu Rika nje. Ukisikia Rika niliyemshuhudia miaka ya zamani 2020, 2019, 2021, 22, ndiye huyu nayemshuhudia leo kwenye uwanja huu wa Bunagana. Fundisho wanalia mpira basi uishie hapa, maana mzigo umekuwa ni mzito kweli kweli, kazi wanayo. Bonide kata Casemiro wanafanya badiliko huku anatoka Pascal na nafasi yake itachukuliwa moja kwa moja na Hakizima na Oscar. Na Oscar wanaanza tayari. Ficha mali Hussein afanikiwa kuondoka na kabumbu. Tabiro Alex cheza mbali kule na mpira utakuwa ni wa kurushwa kwa faida ya timu ya Fundisho. Torres Rika Bonide chop katikati Torres ndivyo sivyo. Mulo.
Bado mpira unaishi, ondoka na ball, cheza vizuri sana Christophe
Anasi.
Kanda Mali, Jean de Dieu Niyo Kwizera na raiaza pembeni kule, ni katikati kwa Varane, Jean Mastin, Belly Frank, Christophe cheza mpira. Wanafanya mabadiliko tena timu ya Fundisho FC. Anatoka Zebedi na nafasi yake inachukuliwa na uzi nambari 7 Levis. Cheza ndivyo sivyo, Jean de Dieu, na mpira utakuwa ni goal kick. Jean Mastin, Etulo, Christophe, Nianza Christophe, mchezo wa mazambi tayari. Lewis, Salvatore Nianza katikati kule, Kata Varane, Bonide, Tabiro Alex, Mrika, cheza vizuri sana Jean Mastin, ficha mali, cheza katikati Hussein, Jean Mastin, Jean de Dieu, ondoka na mali Christophe, Salvatore, cheza ndivyo sivyo, Gradel na foul, cheza foul Gradel Mulumbu Yusuf Lule. Salvatore anaanza katikati, Salvatore Lewis, cheza ndivyo sivyo, nafasi ya wazi bado anayo mali kwa Jazi Varane Blanco, cheza ndivyo sivyo, na mpira umezama nje. Nafasi nzuri ya wazi na wameshindwa kuitumia vilivyo, dakika ikiwa ni ya 83 ya mchezo. Wanaitwa madaktari wa timu ya Jeshi Bilombe.
Hiyo firimbi.
Ya kuondoka na kabumbu, cheza vizuri sana Torres Adans anaambia uwanja uje. Deus Lule Adans Belly Frank Varane Christophe Lewis na cheza pesi kule, mpira bado unaishi na itakuwa ni kona ile. Na subiri tuone kona ambayo inaweza hapa matumaini, dakika ikiwa ni ya 86 ya mchezo. Cheza katikati, Lewis anaiacha Rika Jihad anayo mali Jihad, cheza ndivyo sivyo kwa Ntabiro Alex Blanco. Blanco Kanangwa peleka boli nje, bado inaishi ile, cheza sifuri. Ntabiro Alex anaimwaga cross katikati kule, Deus ambaye sio Kaseke anashikilia mali na anaianza pembeni huku Salvatore Lupaso Christophe Lewis cheza vizuri tena Salvatore cheza katikati Jean de Dieu cheza vizuri sana Britans Kabura. Prudence cheza pembeni vizuri Salvatore Jean de Dieu Nion Kwizera Casemiro cheza vizuri sana.
Poa sasa. Sasa wewe unaingia sana.
Cheza vizuri sana. Lewis anajaribu kuondoka lakini cheza ndivyo sivyo. Corner kick, goal kick. Na Chari wanaanza pembeni kule. Blanco cheza ndivyo sivyo. Lewis anaweka press vibaya, ikiwa ni dakika ya 90 ya mchezo. Matokeo ni 1-0 kwa faida ya timu ya JHEA Bilombe. Wananongonezana hapa referee na referee wa akiba kwamba dakika zimeisha. Mali ya kurusha faida ya timu ya Jash Bilombe. Etulo Tabiro Alex, mali inapita ile, ondoka na mali Torres, na tayari zimeongeza dakika 5 kwa ajili ya kukamilisha dakika 90 za mchezo huu wa knockout ligi ya JRS. Rika atakwenda kwa timu ya Fundisho. Rika ondoka na mali, anamwekea Jamastar. Jamastar nje na nafasi ya wazi ya Ili hiyo wanashindwa clear opportunities but they fail to score clear goals, tofauti na goli ambalo walifunga. Anatoka Blanco Kashindi Kanangwa na nafasi yake itachukuliwa na Cristiano Ronaldo mwenyewe, huyu katoka Alinasi na yupo Nyarugusu sasa akiwa na uzi wa Jashe Bilombe. Cheza pembeni kule Bonide, cheza huku Torres, ika njia za kupita Jihad, cheza sifuri Lewis, kutana na Torres, cheza ndivyo sivyo Torres. Free kick ya kuelekea upande wa timu ya Jashe Bilombe, wakati dakika zinayoyoma hivyo hivyo, wapo mbele kwa bao 1-0. Tulikuwa tunacheza dakika za nyongezo kwa ajili ya kukamilisha dakika zile 90 za mchezo, ikiwa ni dakika ya pili kwenye dakika 5 ambazo tayari walikuwa wameongeza. Subiri tuone maamuzi ya Salvatore. Anaucheza katika anakataa Torres. Ose kona. Kona ya tatu wanapata Fundisho FC. Cheza katikati, jaribu kucheza Beli Frank, lakini kichwa akina macho. Rade Mulumba Lule Jean Master Adans Jean Master anajaribu Jihad, anakataa Ntabiro Alex. Cheza ndivyo sivyo. Bonide Tabiro Alex, Bonide Tabiro Alex, Kabumbu ipo nje ile tayari, na hizi dakika ambazo tunacheza ni dakika ambazo naambiwa ni za kuamka salama sasa hizi. Bonide kata Tabiro Alex, Salvatore Christian, na tayari wanayo mali ambayo imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Jashe Bilombe. Christian cheza ndivyo sivyo, katikati Beli Frank, Jean de Dieu Niyokwizera jaribu kuondoka na ball, cheza foul Christian. Cheza katikati, Casemiro anacheza lakini Oscar pia umemgusa, na itakuwa ni mali ya kuelekea upande wa timu ya Fundisho FC, wakati dakika 5 ambazo ziliongezwa zimeyoyoma hivi hivi, ni ya kuelekea upande wa Fundisho FC. Dakika 5 zile ambazo zilikuwa ni za kukamilisha dakika 90 za mchezo tayari zimetamatika. Bonide Fundi cheza ndivyo sivyo, Jama Star Bonide anasimama nyuma ya mpira, lakini Captain Erika anamwambia weka kule, cheza kule kwa Jahazi Rihad.
Jaribu kuondoka na mali, cheza sifuri huku Adan anaweka kule Varane Salvatore weka kitu cha kubembeleza nje, no offside.
Ndio director anayefanya mistake sasa. Ndio huyo hapa.
Na dakika 90 za mchezo zinatamatika, Jashe 1 Fundisho 0. Hii ni Marechal TV na mimi ni Captain El Milagroso. Nilikuwa nakuletea matangazo ndani ya dakika 90 nikishirikiana na Fuvu. Like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu za kila siku, sio michezo pekee bali na burudani.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.